Watu 13 kati ya 26 leo wamepoteza maisha papo hapo na wengine 11 kujeruhiwa katika ajali ya basi mkoani Mwanza baada ya gari dogo la abiria aina ya daladala kugongwa na basi linalomilikiwa na kampuni ya Super Shem na kisha kupinduka. Basi lililopata ajali hiyo lina namba za usajili T874 CWE, wakati daladala ikiwa na namba za usajili T368 CWQ aina ya Toyota Hiace. Henry Kavirondo anaarifu kutoka Mwanza.
Tukio hilo limetokea majira ya saa 11 alfajiri baada ya gari hilo kuparamiwa na basi katika eneo la kata ya Ungumarwa wilayani Kwimba mkoani Mwanza, wakati dereva wa daladala alipokuwa akiingia barabara kuu iendayo Mwanza Shinyanga. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, daladala iliyopata ajali hiyo ilikuwa ikitokea eneo la Shilima wilayani Kwimba kuelekea kituo kikuu cha mabasi cha Nyegezi jijini Mwanza, wakati basi hilo lilipokuwa mwendo kasi kuelekea jijini hapa likitokea jijini Mbeya.
Kwa muda wa miezi kama 6 hivi imetokea ajali hapa mara kwa mara. Kwa hiyo upatikana uwezekano angalau wa kuwekea matuta kwenye eneo hili. Maana kuna noa imetokea kwenye eneo la ajali, kuna bajaji wiki 3 nyuma hapa.
Dereva kwetu ndio alipaswa awe makini. Mimi nafikiria hapo kweli shida inaweza kuwa tu upande wa gari letu, maana sisi ndio tulikuwa tunaingia lami, hiyo ni barabara njia kuu, alipaswa angesimama tu, wala mambo yakaenda vizuri. Basi imeshatokea, imetokea.
Dereva aliangalia tu upande wa Mwanza kwamba haingii gari, lakini kutoka Shinyanga labda hakuangalia. Basi aliingia tu kwenye lami na basi limekuja kwa mwendo kasi ndio likaipiga hiyo hiace.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amezipa pole familia zilizopatwa na msiba katika ajali hiyo, huku kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi akionya kuwachukulia hatua kali za kisheria madereva wote wanaokiuka sheria za barabarani kwa kusababisha ajali.
Linachotusikitisha sisi ni kwamba bado uzembe wa madereva barabarani unaendelea kupoteza maisha ya Watanzania, ya wananchi. Lakini sisi tunasema kama serikali hatutakubali. Na sisi kwenye mkoa wa Mwanza, kwa sababu madereva wameamua kutufungulia msimu wa usalama barabarani hivi, na mimi niwaahidi, na mkuu wa polisi wa mkoa yuko hapa, kipindi hiki tutakitumia vizuri kuelimishana na kudhibitiana
abiria, kwamba pamoja na kwamba dereva yuko kwenye steering, lakini vile vile na wao wanaweza kuwa ni sehemu ya kama askari polisi traffic namba 1 ambaye yuko ndani ya gari. Umeona dereva anakwenda katika utaratibu ambao sio vibaya kuweza vivyo kuweza kupaza sauti zao ili waweze kucontrol spidi ama aweze kufuata zile taratibu za usalama barabarani. Hilo ikiwezekana vivyo waweza kupiga simu.
Katika ajali hiyo iliyolikumba gari dogo aina ya daladala ambayo majeruhi wake wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, ni watu wawili tu waliosalimika, akiwemo mwanafunzi mmoja pamoja na dereva wa gari hilo ambaye alikimbia. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.